Psalms 110 verse number 1 ambayo inasema ya kwamba our enemies shall be made our footstools. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Tukasoma again Proverbs 23 verse number 5 ambayo inasema ya kwamba he shall lay the table before your very enemies. Hallelujah. Yani mbele ya adui zako utaandaliwa meza. So it means we shall be blessed publicly. Hallelujah. Kwa maana Mungu anapokuja kubariki watu wake, awabariki mahali in private, huwa anabariki publicly. Hallelujah. Watu wote wakiona. Bwana apewe sifa. And I want to tell you the same thing today, that those that were against you, they are the ones to come up and say that you are blessed. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa maana I feel and I know that whenever we are going, it is far, we are going mbali sana. Na maadui hawezi wakatukanyagia tena. Hallelujah. Na tukasema maadui wetu si wale ambao wanatumika. Tunajua adui wetu ni shetani. Bwana apewe sifa.